Media. Kama tunavyofahamu, wiki hii ni ile wiki ambayo Simba Sports, Young Africans pamoja na Azam FC watakuwa dimbani kuzipeperusha bendera za Tanzania kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini Azam FC kwenye upande wa kombe la shirikisho. Simba Sports atakuwa nchini Angola akicheza na de Agosto, lakini Young Africans atakuwa hapa nchini Tanzania kucheza dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuzungumze na shabiki wa Simba, yeye mzee wa salute, ambaye kwenye mechi ya kwanza kabisa, raundi ile ya kwanza kabisa alikuwepo kule nchini Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets, lakini pia hapa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa marudiano. Tayari Simba walipita katika hatua hiyo, wanaenda kucheza dhidi ya de Agosto tarehe 9 siku ya Jumapili. Sio mbali sana, siku 4 tu zimesalia kutoka siku ya leo. Nini wanatarajia mashabiki wa Simba? Wamejiandaaje kuhakikisha kwamba timu ipo kule, lakini wao pia huku wanafuatilia mchezo, lakini kwenye mchezo wa marudiano kwenda kushangilia mechi yao ya marudiano dhidi ya de Agosto ya kule nchini Angola. Mimi ni Zaina Mohamed, karibu. Mzee wa salute.
Yes.
Bana wewe umeanza
Yeah, maana unavyoipiga saluti lazima upige kwa heshima kwa sababu saluti ni heshima. Kwa hiyo mzee wa saluti alafu tunaendelea.
kama ile ya General.
Yes.
Wewe ndio ulifundisha General kupiga salute?
Hapana, lakini no.
Au wewe ndio umemwiga General?
Unaposema nimemwiga wengi sana wanadhani ni hivyo, lakini General Moses Phiri amesajiliwa msimu huu. Na mimi hii saluti, kama ni mshabiki sana wa mipira na unaangalia mpira vizuri, utaona nimeanza way back miaka miwili. Kwa hiyo ni kawaida yangu. Kwa hiyo nahisi alivyokuja sasa akaona ili ni kuna kijana hivi nitoke na staili gani? Na nafikiri huyu atakuwa ni mtu sahihi. Yawezekana hivyo, ila sina hakika. Au yawezekana tu amefanya bila kujua. Yote yanaweza kuwa ni majibu.
Okay, unajisikiaje kama shabiki kuwa na style yako peke yako kama shabiki ambaye unapiga salute na tumekuzoea hivyo, na mchezaji wenu anakuja katika klabu akifunga anapiga salute na mpaka mmempa jina la General?
Nafurahi sana, na hiyo ni moja ambayo inaniongezea mimi credibility katika biashara zangu na mambo yangu na uhamasa zaidi juu ya mpira jinsi na jinsi tunavyoshangilia. Kwa hiyo pia nafurahi na wengi sana wanafurahi kwa sababu hata ukija kuangalia DM zangu zinajaa mno kuhusiana na wengine wanauliza huyu Phiri vipi mmewasiliana? Namwambia mimi hapana. Kwa hiyo inakuwaje? Namwambia tu ni universal, this is universal. Kwa nini? Na kuna wengine wakaniambia kwamba nikasajili kabisa mfumo wa hivyo, lakini mambo yote ya universal hayastahili yasajiliwe kwenye COSOTA. Ndio maana kule imetema, kwa sababu kuna masuala ya intellectual property right, kuna vitu ambavyo unavyovisajili COSOTA na vitu ambavyo huwezi kabisa. Kwa hiyo ile imebaki universal, ndio maana kila mtu anaipiga, lakini uipige kiheshima, yani kama mimi na Moses Phiri General, yani unatulia kabisa yani. Yeah.
Mnakwenda kucheza tarehe 9, sio mbali, Club Bingwa barani Afrika. Timu inaondoka tarehe 8, mechi tarehe 9. Taarifa hizi pengine nyie kama mashabiki, timu kuondoka tarehe 8, labda muda mchache wa kufanya maandalizi kule Angola, vipi?
Hii game tunaoenda kucheza Angola imekuwa ni tofauti na tulivyocheza Nyasa Big Bullet kule. Nyasa Big Bullet timu ilitangulia, sisi mashabiki tukafata, tukapata wasaa kukaa na wachezaji siku moja, siku ya pili game tukakaa. Lakini taarifa hii ambayo iliyotoka ni kwamba timu itaondoka na tarehe 8 na ndege ya alfajiri, watafika kule baada ya mechi na kugeuza. Viongozi si wajinga, wameona mengi sana, kwa sababu hizi game nazo zina changamoto zake. Ukija kuangalia ile timu tunayokutana nayo Desportivo de Primeiro de Agosto, ni timu ya kijeshi ile. Imeanzishwa mwaka 1977 na Simba ni 1936. Kwa hiyo ni takriban miaka 41, ni kama mdogo wetu, lakini haina haja ya kumbeza. Kwa hiyo ni timu ambayo inajitafuta, si mbaya. Ni timu ambayo imefika nusu finali 2018, alitolewa na Esperance de Tunis 2018 kwa aggregate ya 4-2. Kwa hiyo timu mpaka inafika nusu finali CAF si mbaya. Kwa hiyo kuanzia 2019, 20, 21 ni timu ambayo inajitafuta. Kwa hiyo tusiende kwa kuwadharau. Kwa hiyo viongozi waliotoa taarifa hiyo nimeona ni sawa, kwa sababu sijaona katika ile taarifa wamesema kama kuna mashabiki ni, no, wamesema ni timu, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi na wachambuzi na media. Kama na nyie Mtakuwepo sijui maana Ayoma ninawaona kila nani, kila sehemu, yani mnatoka nje ya nchi ya.
Ayoma hatuna baya.
Kwa hiyo ndio maana hata ninashaka na nyie mtakuwemo. Kwa hiyo
Msijali, kila kitu mtakipata kupitia Ayoma Media kuhusiana na mechi yenu dhidi ya De Agosto.
naomba mtuwakilishe vyema kabisa kwa sababu ni watu ambao tunawaamini. Yeah.
Sawa, mmejipangaje kama mashabiki kwanza huko nyumbani kuhakikisha kwamba mnaofuatilia mchezo na pengine kutakuwa labda na utaratibu wa kukaa sehemu kucheki game mwanzo mwisho?
Sisi kama mashabiki huwa tuna utaratibu wetu, hasa kwa watu ambao tupo eneo la Kariakoo, huwa tuna sehemu zetu maalum ya kuangalia mpira kwa pamoja. Yani kuna maana kuna mtu anakuambia mimi kukaa nyumbani kuangalia mpira siwezi, nataka kuwa sehemu ya pamoja. Tuna sehemu zetu mbalimbali, tunaweza tukakaa pale tawi la Vuvuzela pale tunaangalia mpira pamoja, au tunaweza tukakutana kule nani Gwambina, au tukakutana pale Mianzini kule Taifa. Lakini asilimia kubwa kwa hizi game za Jumamosi, Juma ngapi waga tunakutanaga hapa tawi la Vuvuzela na kule. Lakini pia ni watoe hofu mashabiki, timu imetoka Zanzibar. Zanzibar waliitaka timu, imepewa baraka zote, na katika itifaki zote zimezingatiwa, na ninafikiri mambo yatakuwa mazuri, na sisi bila kwenda huko tutawakilishwa na watu, hivyo sisi tutabaki tunawaombea kwa dua na sala kwa timu ambayo itakwenda kucheza huko.
Kutokana na rekodi za De Agosto, wameshiriki mara nyingi, rekodi nzuri za kufika kwenye michuano hii hatua ya makundi mara kwa mara, nusu fainali. Haiwapi hofu mashabiki wa Simba kwamba pengine ni timu ya namna gani wanaenda kukutana nayo?
Hapana, kwanza De Agosto 2008 na 2009 ndio imeingia group stage. Yani ilitoka kwenye hatua hizi ikaingia group stage. Yani miaka miwili tu. Kwa hiyo kuanzia hapo 2009 na 10, 11, 12 mpaka 18 ndio ikaenda kuingia nini? Semi final. Kwa hiyo miaka hii yote ya nyuma iliyokuwa inapita ilikuwa tu inaishia raundi za awali, inatoka. Inaishia raundi za awali. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukazia sana ni kwamba tusiwadharau hata kidogo, yasije yakatukuta kama ya Jwaneng Galaxy game ambao niliumia mno. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari, kwa sababu mtu mnapokutana raundi hii si yani anakuwa sio mtoto tena, yani huyo ni mkubwa mwenzako. Japo sisi tunaanzia ugenini, na kama unavyojua unavyoanza ugenini, yani giant yoyote ndo anaanzia ugenini. Yeah. Na ukija kuangalia vile timu bado kwetu ni sisi Simba bado ni wakubwa kuliko timu yao. Yeah. Lakini tukija kwenye historia zaidi, sisi tuna historia nzuri ya mashindano haya. Japo 1992 tulipocheza na Stella Abidjan tulitoa timu ya Angola ndio tukaingia finali.
Kwa historia nzuri ya timu za Angola.
Na kuna historia moja mbaya iliyotokea, tulikutana na timu moja inaitwa Libolo. Tulifungwa goli 5. Sasa ile hasira, na hatukufungwa na De Agosto, ila tulifungwa na timu ya kutoka Angola. Kwa hiyo sasa na nyuma hapa hatujapangiwa na timu za kutoka Angola, kwa hiyo tumepangiwa hawa. Kwa hiyo sasa nahisi hasira zetu zaidi zinahamia kule ya De Agosto. Kwa hiyo sisi tunapiga, yani kuna Simba mbili, kuna ya kimataifa alafu na ya hapa nyumbani. Sasa tunaenda na ya kimataifa. Ya kimataifa ni nje ndani, yani kule na babua, huku na babua, kama Nyasa Big Bullet, kule nimebabua, huku na babua. Kwa hiyo mimi napiga tu yani.
Najipigia.
Yani kama mwembe wa uani unajitingishia tu. Alafu na kitu ambacho kinachonipa hamasa zaidi, msemaji wetu uongozi umeshasema bwana, tuna mission mbili kwa sasa hivi. Mission ya kwanza ni kufuzu kuingia group stage, ya kwanza hiyo. Alafu ya pili ni 12 in Dar es Salaam. 12 in Dar es Salaam ni nini? 12 ni 12, Dar es Salaam ni mji. Sasa kwa nini mtu anasema 12 in Dar es Salaam ni nini? Hapana, tunahitaji pointi 12 ndani ya Dar es Salaam, na ambazo katika hizo 12 3 tayari. Kwa hiyo tunasubiri 9, ambazo 9 kuna mmoja hapa ndo nilikuwa namtaka huyu. Katika yule 12 yumo.
Nani huyo?
Tusubiri tarehe 23 kwa sababu Wanasema anayeongea sana usiongee sana, tusubiri muda utaongea, kwa sababu nina hasira mno na huyo ambaye katika hizi 12 in da na yeye yumo. Inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu atuweke hiyo siku.
Mmoja ya wachezaji ambao watakosa mchezo wa Angola ni Peter Banda ambaye tunafahamu kiwango chake, tunafahamu performance yake. Kukosekana kwake pengine wapo wachezaji wengi ambao wataenda kuziba pengo lake na mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu hata Sakho pia yupo. Nyie mashabiki, kukosekana kwa Peter Banda mna hofu yoyote?
Hofu hakuna hofu kubwa.
Lakini mlitamani angekuwepo.
Yes, tulitamani awepo kwa sababu amesajiliwa. Unaposema team, ile T ya kwanza ni together. Together manake ni pamoja. Ina maana na huyu ana mchango wake kwenye timu, huyu ana mchango wake, huyu ana mchango wake. Na wai Peter Banda hapana, tuna wachezaji watatu ambao bado kidogo hawajawa fiti. Kuna Shomari Salum Kapombe, kuna Peter Banda na Jimson Mwinuke.
Bado alikosa pia ule wa miguu.
Yes. Yeah, lakini taarifa njema ni kwamba Pape Sakho amerejea na ninamhitaji sana arejee, namhitaji yule Sakho wa Mapinduzi, Sakho wa kimataifa. Sasa hivi naona bado Sakho hajawa Sakho yule ninamhitaji, yule wa kunyunyiza. Kwa hiyo kwa Banda ni pengo japo litazibwa na wengine, kwa sababu nilipokuambia neno team ni together, kwa hiyo ile together umoja, kwa hiyo yoyote anayeaminiwa, yoyote katika mfumo wa kijeshi, ukishapewa silaha, ukishapewa gwanda, wewe ni mbele kwenda kupigana, hairuhusiwi urudi nyuma. Kwa hiyo tumelikabidhi jeshi letu, bwana nendeni kapambaneni. Kwa hiyo watashirikiana na tuna uhakika kutakuwa na mchezo mzuri na tutapata matokeo inshallah.
Bana Phiri anaweka tu kila mechi, kila mechi akipewa nafasi yupo.
Unaposema Phiri basi malizia kidogo, bado yeah.
General. Mashabiki wa Simba mna mbwembwe.
Na ikikupendeza zaidi ukimalizia jenerali alafu una
Kuchokanisha wewe.
unaona Phiri ni mchezaji mzuri, kwa sababu sio mzuri kwa kuwa tu amekuja Simba, hapana. Nadhani tulishuhudia mchezo. Mimi ni mtu ambaye naangalia mpira sana, na hasa na mechi za Simba, mechi hata za Yanga huwaga naenda kuangalia, naangalia mchezo. Katika siku ya Yanga Day mwaka juzi nafikiri walicheza na timu ile ya Zanaco. Phiri ndo nilimuona vizuri sana pale. Nikasema ngoja nianze kumfuatilia. Kwa hiyo pale nilianza, ndo nikaanza kumfuatilia Phiri. Kwa hiyo nikajua yule advantage yake, ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja. 9 anacheza, 10 anacheza, 11 anacheza, 7 anacheza. Kwa hiyo analeta uwanda mpana sana wa kikosi. Hata ulivyoniambia hapo, Sakho vipi mbona Banda vipi anaweza kukosa nini? Banda ni winga. Kwa hiyo anaweza Phiri akaziba pale akacheza Habibu, yoyote anacheza. Unaona? Kwa hiyo ni moja kati ya sign yetu moja kubwa sana yani.
Msimu huu mnaoifanya.
Yani kuna sign mbili ambazo ni kubwa mno msimu huu.
Nyingine ya nani?
Yani kuna mtu mmoja anaitwa Okra Magic Kibelenge, alafu na Moses Phiri General. Ni sajili moja ambazo zimenikosha sana. Sio zingine hazijanikosha, zingine zimenikosha ila bado maana mimi natakaga mpira kama ndugu yangu yule anasema pasi milioni, nione zile pasi nyingi.
Bato yake vipi Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama, wote wakiwa ni wa Zambia?
Yes. Nachopenda zaidi ni muunganiko wao, na kuna baadhi ya game aliojiwa Phiri akasema, you know Chama is magic, is fantastic. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa ninapocheza na Chama, Chama ni mchezaji wa nipe nikupe, fungua nikuwekee, twende, na sio mchezaji wa yule kama wale wenzetu kama digidigi, swala siokosa upeo ni papa twende mbio hadi nje.
Nani tena huyu?
Nadhani unamjua yule jamaa anakimbia hadi
Nani? Mimi simjui bana. Simjui.
yule anakimbia anapitiliza uwanja, umjui?
Yupi huyo wa timu gani?
Njoo tarehe 23, baada ya tarehe 23 afu utaniuliza bwana, tulifanya pale interview, yule mchezaji ulikuwa unamzungumzia ndo nani? Afu nitakwambia yule aliyokuwa anakimbia bila upeo ndo huyu. Kwa hiyo tupe muda, yani tupe wakati, muda utaongea hiyo tarehe 23, afu nitakwambia bwana Ayoma, mpo wapi? Afu nikumbushe bwana, yule ambaye ulisema anakimbia sana bila nani, bila matarajio yuko wapi? Afu nitakwambia sasa ni yule. Kwa hiyo hii hapa tunaiacha Tunaiacha chini ya carpet.
Una lipi la kuambia mashabiki wenzio wa Simba kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya De Agosto?
Kikubwa washabiki ni waombe kwanza, ni waombe wawe na uvumilivu, waiamini timu yao, tusiwe na ushabiki ule wa timu ikipitia wakati mbaya, wakati wa tunasema transition period, huwa unaisupport. Mimi nampendaga sana, kuna dadangu anaitwa Agnes Daniel, Agi Simba, nampenda sana yule dada. Kwa nini? Timu inapopitia wakati mgumu anakuwa nayo, timu inapopitia wakati mzuri anakuwa nayo, wakati wa kawaida hivyo. Na mimi ndio hivyo hivyo, lakini naumia sana na wale mashabiki ambapo game moja ikicheza vizuri anakuwa Simba hatari sijui nini. Game nyingine ikicheza chini ya kiwango, fulani atoke, fulani atoke, sijui kocha fulani atoke. Hapana, inabidi tuzisupport hizi timu zetu kwa hali na mali, tukubaliane hata katika maisha. Sio kila siku utakula wali, sio kila siku, mimi ni mpenzi wa chapati, sio kila siku utakula chapati. Kwa hiyo kuna siku utakula miogo, siku nyingine utakula. Ndio maisha yanavyoenda. Kuna siku nyingine hata katika biashara utakuwa unapata wateja sana, utakuwa na hela sana, utafika kwenye mfumo wa ile wanasema trade cycle, kuna boom, crisis, economic slump, nini. Katika ile cycle utakutana nayo, utakuwa kwenye peak, utakuja kwenye recycle, slump, recover. Kwa hiyo ndio maisha yanavyoenda na ndio maisha ya mpira yanavyokuwa. Tuzisupport katika kila hali inapotokea.
Sawa, mtani wako anashuka Jumamosi dhidi ya Al Hilal, vipi huko dua zako?
Kwanza wanasema kwamba mtu unavomwombea heri, unapomwombea heri nao Mwenyezi Mungu anakufungulia. Namwombea heri, lakini Waswahili wanasema ukimsaidia asiye na nguvu mtapigwa wote.
Kwa hiyo hana nguvu.
Sikiliza.
Nimeuliza kwa hiyo yeye nguvu hana au ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu tunamzungumzia yeye.
Fasihi ni uwanda mpana, alafu sio lazima mtu uonyeshwe njia hii hapa. Kuna wakati mtu mpaka unaona huyu nadhani anamaanisha hivi. Ukimsaidia asiye na nguvu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mwenzangu, wewe hujawahi kupigana hata nani bondia, zile mchezo wa bondia hujawahi kucheza, unaenda kumchokoza Mwakinyo alafu unategemea mimi nikusaidie. Mimi sasa hapo nafanyaje? Ndio maana nakwambia ukimsaidia asiye na nguvu mtapigwa wote.
Shukran sana.
Asante.
Waswahili watakuwa wamekuelewa.
Ayo, waliosomea Cuba watakuwa wamenielewa.
Wakiba wameelewa.
Ndio.
Shukran sana.
Haya, asante sana.